Mimi naye leo kama iko kitu nimelearn, usiguze mlima.
Hakuna.
Rigathi Gachagua leo mahali analala.
Kasongo yeye.
Apepetwe, apepetwe huyo jamaa kwetu sawa because hey, Methu. Hakuna. Kanyemeza liva. Kanyaliva. Twenda Kamau. Twenda Kamau. Mimi naambia watu wa Ol Kalou. Akafunga kitambaa na akaweka leso hivi.
God have mercy upon us.
Unalala leo upatiwe ile thermos yako ya chai.
Kwa bibi. Narudi, ambie Ruto pia leo tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Tukuogopi. And when we say that Mount Kenya people take elections seriously, don't tell me why 6 laini ilikuwa imejikunja. Makazi zimefungwa, watu wameenda kuvote. I must go. Lively, lively, tutakuwa live recording, live recording.
And if there is no country for William Ruto, there is no country for you.
Am I not happy? Mbele sikusikianga poa. But unaona Olk mumenirudishia tenfold. 10 because tell me when on at 63 out of 144 polling stations, Samuel Sami Douglas Kamau Waweru akona 17,000 votes. Moshina wa Moshina akona 2000. Moshina, watu walipewa mpaka viatu Moshina. Watu wakapewa mattress. Moshina ushuke doka ashinuo. Chunga usishinuo. Chunga. Itakuwa deadly. One time. I'm so happy. I'm so happy. Ai! Greener pastures.
Sasa chairman wa IEBC Ethekon na huyu Miano, mlikuwa mmepeleka askari wote kufanya nini Ol Kalou? Ol Kalou wako na peace. Mimi najua Ol Kalou au watu wako na peace. Si unaona wanaendelea kuvoti vizuri, very wisely, wametulia. Lakini sasa hawa askari wenu labda ndio watatumika
Shut up you.
Kuvuruga hiyo amani. Wacheni niwaambie mimi askari. Sasa mlikuwa mmepelekwa wengi kufanya nini? Lakini nimeamini watu wa Ol Kalou.
Wewe wacha wewe.
Watu wa Ol Kalou.
Wewe.
Ai. Nitakuja kukaa huko na tutasherehekea na nyinyi. Mimi Ol Kalou lazima niende sasa. This time round nitatoka mahali nitatoka, hata kama ni kilomita ngapi ama maili ngapi, naenda kusherehekea na watu wa Ol Kalou. Lakini ile kitu mnaweza kufanya vibaya ni nyinyi kurig hiyo uchaguzi ya Ol Kalou. Mnaweza kuwa mmefanya vibaya sana, na kama mtatumia askari kuvuruga amani, hiyo mpaka 2027 itakuwa tu, hiyo ndio itakuwa ishara tu. Watu wa Ol Kalou, hongera sana. Nyinyi ni watu wa amani. Despite that mlikuwa mmewekewa maaskari, nyinyi ni watu wa amani.
You people, you earn more money. I tax you more.
Hongera.
So because I tax you more, I get more money.
Watu wa mbele, I hope mmeona venye watu wanafaa kuwa wanafanya. Yeah. Sawa sawa? Yes. Hivyo ndo watu
You cannot be serious.
Hivyo ndo watu hutokea na mnachunga vitu zenu.
Cannot be serious. There's no way you can say that you are serious, that you are a judge, you are what?
Sawa sawa. Sasa nyinyi mlivote alafu mkarudi tena kukula jaba.
I may not be so clever, but certainly I can see that you are not serious.
Kidogo kidogo zikashika mkasema
What are you looking for?
Wadhede, wadhede.
So I'm sorry if I have interfered with some duties. I may be
Ni sawa. So kutoka leo tunaamini watu wa Ol Kalou. In fact kila mtu mwenye hajaoa anaweza washauri muoe huko juu mimi ni kama kidogo ni mambo inachemuka.
Akili Na hakuna shimo siwezi jitoa. You can't get rid of me.
Sawa sawa. Wenye wanataka kuoa mabibi wako huko. Waaminifu mwa. Yaani kabisa wamekataa. Wamekataa kabisa na mtu wao. Wamesema we, huyo mtu ana shine atafute mahali jua inawaka akashine nayo.
Ne njĩtagwo Kamau wa wheelbarrow. Njĩtagwo Kamau wa wheelbarrow, ũrĩa wa wheelbarrow. Sasa wewe mtu wa wheelbarrow, acha nikwambie.
Emotional damage.
Unaona vile Kalou iko? Hata nyinyi watu wa Kalou mmetuonyesha vile tutapiga kura 2027. Tutalinda kura zetu. Wacheni niwaambie. Na asante sana watu wa Kalou. Nyinyi mmetuonyesha kuwa Kenya wazalendo. Sasa watu wenye walikuwa nafikiria wako na pesa tu wanaweza kanunua wapiga kura. Hiyo ng'oo, ng'oo. Douglas Kamau Waweru ndiye mbunge wa Ol Kalou. Endeni na wheelbarrow yenu iko huko. Wakati ililetewa pesa ikazungusha Pesa huko. Sasa hiyo pesa na msitoe hiyo leri hapo, na msitoe ile train hapo, na msitoe mifereji hapo na matank. Tukutane 2027. Huyu kama wa wheelbarrow nawaambia, wacheni niwaambie kabisa. Huyu jamani kuuzia watu, wanauzianga watu uoga. Na ukikubali kununua uoga utaona maneno. Utaona maneno. Kwa sababu anasemanga tutawamalizia asubuhi na mapema. Hakuna kitu anaweza fanya. Kwanza hiyo itakuwa mwecheche. Kwa sababu observers watakuwa huku. Hauwezi rig hiyo, huwezi rig bro. Tafuteni ingine sasa. Mnaenda kuenda one time. Mnaenda kuenda. Na kuenda ni kutoka hapo mpaka jela. Kabisa.
William Ruto, William, you know, I told you this and I warned you. By now, you should withdraw what I'm seeing the police are doing pale Ol Kalou. Ishapita kiwango yako sahi. Unaona the people of Ol Kalou wametake that initiative kwa mikono yao. Wameamua kulinda kura zao. Unaona mpaka raia wanasimamisha polisi, wanawaambia fungueni bagi tuangalie nini mmebeba hapo ndani. Vile vile umeona mpaka wananchi wamesimamisha machesu wote, magari everywhere. Kumbe ni plani ilikuwa imepangwa. Ujue ile contest is not about yule mbunge wa UDA ama wa DCP ama wa Jubilee. The contest is about stop Ruto. People are angry with your leadership. Oh my God. People are in one term. Ushaiona uchaguzi gani imefanyika Kenya hii since independence? Uchaguzi gani imefanyika hapa watu wanapiga kura kwa debe, hapa nje ni maandamano ya one term wakiimba kwa streets. Wameenda kufuata watu kwa maduka wakiwaambia fungeni, enda mpige kura. Look at the turnout. This is a by election. Hatujaiona turnout yenye imefanyika Kenya hii tangu by election zianze kufanyika Kenya hii. Hakuna mahali tumeona such a turnout, big turnout, as if it's a general election. It's not about that people are happy to vote for the candidate. People are angry with your regime. It is the reason wamejitokeza wote kwenda kupiga kura against your candidate.
no, no,
Acha nikwambie, an amount of manipulation, rigging yenye itafanyika eti mtu wa UDA ameshinda hiyo uchaguzi, it can result into war or chaos, because the mood outside here watu washajua, mpaka wenye wako mashinani kabisa, Ol Kalou is decided by DCP. That is the truth. Ni mambo ya one term. So hii biashara saa hii, ambia Murkomen atoe police kwa grounds because ni aibu. For the first time wananchi wamesimamisha polisi, wamesimamisha hiyo mipango yote ya IEBC, watalinda kura zao. So mkimake any mess anytime from now, kutaingia vita pande hiyo. So ile kiti ni ya one term and that's the direction and you have to accept. And after this, watu wengi watatoka kwa serikali yako. Many people will not have trust in your regime. People will exit. There will be a mass exodus after this by-election. Watch. Na watu wa Ol Kalou, lindeni kura bwana, mpaka mshindi atangazwe. Songe mbele. Enruche, next episode.
Lakini niseme tu hivi, hata kama ni kujam, hata kama ni kujam, Kororia, kwa nini uambie hivyo Muchina? Hata kama tumejaa, mbona mwambie hivyo? Hebu acheni niwaonyeshe post za Kororia kali.
Nazijua kwa kichwa.
Hadi kura kama za mtoto.
Ng'ombe hii.
Ng'ombe. Hadi watu wa Ol Kalou waongo,
Wewe unachukiwa hadi na Mungu.
Acha tuweke tusome. Ai! Wewe na wewe Muchina, umekataliwa mpaka na Mungu. Mjinga wewe. Yaani watu wanakuchukia hivyo? Kura kama za mtoto. Ng'ombe. If I was Muchina, mungesikia mwele ukarudwa Montezuma.
Wamesema hadi.
Hadi wasome post ya pili. Anaingia post ya pili. Watu wa Ol Kalou, wajinga, waongo, wakorofi sana. Rudisheni gas za UDA. Na bado ndio tumeanza sasa, one term imeanza. One term.
Hey, lakini mika kuna kitu by election ya Ol Kalou imenifunza two things. The same way tu wanachukia na kutusi Edwin wa Kenya Sifuna.
Walai kitu tunachukua. Hai! Venye wanamwambia hana pesa. Masikini. Sijui huna nini. Sijui pitia upatiwe password. Sijui kikaenda kika. Hii! Hamjui venye hiyo by election ya Ol Kalou imetupatia nguvu sisi watu wa opposition. My God, the revolution shall be televised. Kasongo will fall. Edwin wa Kenya Sifuna will become the president of this country. Guy, I have seen it. I will live to see the glory days. Hey! One time Ruto must go. Ooh.
Walituambia state machinery, sijui nini. Wacha niwaambie, since za 2027 ni kama leo, kama Ol Kalou.
Yes.
This is the test subject na
Kuna watu wananiambia Majuis, Ruto ameleta violence Ol Kalou na ameiba hiyo election. Nimewaambia unless me as Majuis, I don't know our people of Mount Kenya. Na kuambia as the sun rises from the east and sets in the west, Ol Kalou hata alete violence inakaaje, hata ajaribu namna gani, he cannot win. Votes hazijaanza kukauntiwa, but I can tell you he cannot win. I know these people. When they are done with you, hata kupata 300 votes in the main election inakuwaga ngumu. Ruto cannot win Ol Kalou. Hata uwe watu wangapi, apige watu wangapi, take that to the bank. Si itahesabiwa? Inaanza kuhesabiwa saa hii 5. Simngoje muone. He cannot win. That one I can tell you. Mi ndio naingiaga na watu naongea and the way they think about Ruto. Nyinyi unaongea nini wewe? He cannot. I can tell you for free. Na nataka to bet. Anyone want us to bet? We can bet with you. This one we can bet 100%.
Ol Kalou people have spoken, and they have spoken very loud and very clear. DCP candidate is here to take the victory to Murima people. Congratulations in advance, Bwana Rigathi Gachagua. Congratulations in advance to my fellow Kikuyus, to my fellow Murima people. This is a victory you have fought for. I believed in the capacity of Rigathi Gachagua and in his leadership from the word go. And I can tell you, huyu mtu tumevuta yeye kwa barabara. Imagine you are getting 2,000 votes against 17, 18,000. Come on, my friend. Hiyo pesa yote imetoka State House. Umeshindwa. Unajua mimi sasa hii naanza kuamini kwamba unaweza komboa Mkikuyu but huwezi mnunua. Yeah, you can rent some Kikuyus for some time, but you cannot buy all of them. So congratulations to DCP, congratulations to the MP elect. Sasa tuende kazi. The firstborn of DCP. Good night, people. Bye bye.